Timu zimepangwa vizuri.
Ndio.
Nilimsikia jamaa mmoja anasemaje? Alikuwa anasema kwamba Yanga uwezekano wa
Mwasi waitu. Nembola.
Halo?
Ya, mzee. Ka usafiri kangu.
Eh.
Au nikae hata hapa.
Hata hapo hapo. Ni vipi sasa?
Salama.
Salimia huko.
Mzee Mbuya, shikamo.
Marhaba, habari gani?
Bwana, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu.
Mami cha mganda.
Vipi tena?
Hola. Hola.
Baba. Mzee wangu, mzee. Wewe mzee mwingine huyu mzee.
Mzee, niambie.
Baba. Shikamoo mama mzee.
Hapo jambo.
Bwana sijambo, habari vipi?
Kwema isei.
Za kazi.
Bwana taratibu.
Nawaona mnapambana.
Napambana ndugu yangu.
Hapa mnanikumbusha huko nyuma kwa jamaa jemedali mmoja aliyepita.
Ndio.
Alikuwa anasema kwamba vimvua vidogo vidogo kama hivi ikiviona vinanyesha tuvitumie na mzae.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sasa nyinyi shughulikeni ili mnamuongeze kuzaa sasa spidi, maana haya machakula haya.
Ndio nani huyu hapa kazi tu
Hapa kazi tu baba yule jembe la Chato.
Jamaa alisema mtanikumbuka.
Bana hili jamani. Mama shikamo.
Tunamkumbuka kwa mengi.
Sijambo, kwema. Karibu mama, na wewe unajumuika kulima.
Kakwemayo mlipola mlipola habari inaoge pole pole. Tekumaliza maliza kwa hana.
Madira.
Yakumalira hongula.
Twaleba kuleka eriande limu.
Naona mmeloa. Bwana. Mimi nimekuona nikakumbuka. Bwana, sasa mimi kuna siku ni baada ya kuachana siku ile pale.
Ila wamekuuma sana hawa watu wewe. Unakumbuka nini?
Hii vita mimi, yani mimi tu huku huku mpaka nihakikishe naimaliza mimi kama mimi kwanza, ndio wengine wafate. Lazima nifuatilie nijue. Nimeshaona kwako kuna madini unanielezea, ukinipa na mimi napeleka. Sasa sasa mzee, hivi nani haiwezi kuwa suluhisho?
Nini?
Hawa watu wakatenganishwa, hao sijui ni Waisraeli wakatenganishwa na hao sijui ni Wayahudi sijui ni kina nani, hao wote wakatenganishwa, wakawekwa, wakahamishwa tu hata kule kwenye baadhi kati ya wale mmojawapo akahamishwa. Haiwezi kaa ni suluhisho mojawapo la kuwasaidia hawa kunani kupunguza vita vyao.
Mimi unasikia? Mimi nimeshawaambia suluhu za hawa watu ni hizi tatu: kuhamishwa, kufanyaje, kuelimishwa wapate kujua nini maana ya mahali patakatifu, halafu na kuacha hawa.
Nimalizie ile hapa.
Kweli.
Sasa hilo uliolisema ni kweli. Hivi wewe unafikiri nani ahamishwe na watenganishwe unavyofikiri wewe?
Unajua pale anaweza akachukuliwa hata yule Mwisraeli. Mwisraeli si wanasema ni Myahudi mama aliyezaliwa pale, ulivyosema ulielezea kipindi fulani. Yule mzaliwa mama wamuache pale, sawa. Kuna yule mwingine si Mfilisti nani yule aliyetokea kwenye chimbuko la Goliati sijui kule, kwamba yule aliyetokea kule kwenye chimbuko la Goliati naye sasa wakamtoepo pale, sawa. Yule si ndio amewakuta wale, wawatoe wale, wawaache wale wazaliwa mama wale Wayahudi wa Israeli.
Hebu sikiliza basi. Siku ile wakati tunamsikiliza huyu nani huyu Tundu Lissu alisoma sheria za Umoja wa Mataifa. Tundu Lissu si unajua ni msomaji sana wa sheria. Akasoma sheria za Umoja wa nini? Wa Mataifa. Akasoma sijui na mavitu gani sijui eti ya tume ya kamati gani za usalama za kimataifa sijui na manini. Yeye aliyasoma mengi. Lakini mimi napenda kuambia hivi, hizi ni elimu za juzi. Tunataka za tangu mwanzo. Anza kabisa uende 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 uwakute mpaka huko akina Adamu. Ukifika huko ndipo utakapo. Maana wao wanapoenda wanamkuta Muisraeli akitoka duniani. Hata juzi juzi si Waisraeli wengine wamekuja kuchukuliwa hapa Ethiopia. Mimi nikiwa mzima kabisa nina mke. Wanachukulia eti hiyo. Majamaa mwaka ulikuwa mwaka 45. Uingereza bado inatawala nini? Inatawala huku Afrika. Bado ukoloni bado upo wa Mwingereza. Mwingereza akasemaje?
Kuvimaliza hivi vita tuwachukue hawa Wayahudi, mimi niende nikawakatie. Sijui mwenyewe alikuwa anajua anatawala siku zote, niende nikawakatie huko Uganda. Tule tu jamaa tulisemaje? Sisi tuna taifa letu tulilolipewa na Mungu. Unaiona hiyo? Na aliyepewa na Mungu alikuwa Ibrahimu. Ibrahimu aliambiwa hivi, tembea, akaanza kutembea, anakwenda. Akaambiwaje? Mote unamopita ndio miliki yako. Ibrahimu baba yetu. Alafu mimi huwa nawashangaa nyie, sijui mnajiita wa Kristo. Mimi ndio maana nawaita Wakristo wa wazungu. Muwe Wakristo wa Yesu. Nyie ni Wakristo wa wazungu. Eti
Wataje sasa wale sio mnajiita. Mimi simo humo bwana kwenye magrupu.
mimi Baba Mungu wa Israeli, Baba Mungu wa Isaka. Mbona huwa hamumtaji Mungu wa Ishmaeli? Mnataja tu Isaka, wanataja ni Yakobo, tajeni na Mungu wa Ishmaeli.
Majina, urahisi wa majina.
Na subiri, Ishmaeli na Isihaka wote hao ni watoto wa nani? Wa Ibrahimu. Sasa kwa vile ni watoto wa Ibrahimu, basi na Mungu wao ni huyo huyo, maana Ibrahimu ni Mungu, ni mtoto wa nani? Wa Ibrahimu, wa Mungu, rafiki yake na Mungu. Sasa Mungu huwa hapendi watu wake wajichanganye na makabila.
Mimi naondoka niende kwenye mpira basi.
Ngoja na mimi nitakuja nikamalizie haka.
Ukipata muda tu wewe malizia.
Wewe wahi hata eti haya, ngoja wewe wahi na mimi namalizia tu haka, nakuja kuwakuta sasa hivi. Haya, asante.
Naona baba amekuaga mzee. Ni mstaarabu sana mzee huyu.
Wewe tunaishi vizuri mno. Ukiishi vizuri na watu wote ni wastaarabu. Sasa ni hivi, unaona Mungu hapendi taifa la Israeli lijichanganye na watu. Taifa la Israeli lina sheria zake. Inashangaza eti na wengine wanaanza kusema sisi tunatembelea sharia. Unatembelea sharia za Wayahudi.
Lakini mzee Mbwiga, ila hii niliyokuletea ya hawa wahamishwe kule ina maana nzuri sana.
Sasa wapelekwe wapi? Israeli wapelekwe wapi?
Hebu angalia, kuna mgogoro juzi juzi hapa kwetu tu Tanzania ulitokea. Hawa watu wa Serengeti walikuwa wamevamia pori la wapi? La Serengeti.
Sawa sawa.
Lakini mama yetu mpenda haki, mama ambaye anajali wanyonge, kila kitu yuko anajali wanyonge, wagonjwa mahospitalini anawajali.
Sana sana.
Alifanya kitu kimoja, aliwachukua wale kutoka kule Serengeti walipokuwa wamekimbilia na kuwaleta huku karibu na Tanga Tanga huku, si ndio? Akawajengea nyumba. Baada ya kujenga nyumba, mtu mmoja anakuhamisha anakupa na nini? Na nyumba. Kuna Watanzania wengine walikuwa hawajategemea kuijenga ile nyumba, lakini sasa hivi wanaishi vizuri kwa nguvu ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Safi
Sasa kwa nini wao wale Umoja wa Mataifa kwa kuwa upo na ndo unaweza kumwaga hizo hela, wawachukue waende Umoja wa Mataifa wawabebe wale ambao wamewakuta pale wakawajenge?
safi kabisa.
Kwani Uturuki hakuna nchi?
Sasa hebu subiri. Sasa subiri basi, sawa, nimekuelewa.
Waleta hata Tanzania huku bali ya India haina nani?
Hapo ndipo kinapofika kipindi akina nani. Kwanza mimi asante sana, umenikumbushia Makonda. Unajua sijamsahau, ila bado namwangalia hivi, huyu Makonda atakuwa kama kweli marehemu, anakuja kama marehemu. Basi tunaanza kusubiri ataleta kweli amani, ataleta kweli nini hii nidhamu serikalini. Yaani nina hamu mno. Amesha mama CCM
Nidhamu ipo. Nidhamu ipo. Sema
wanyonge sasa tutatamba kama kile kipindi.
nidhamu ipo, kama baba kama mtoto.
Tunasubiri sana. Sasa hebu subiri nikwambie hivi.
Like father like father like son.
Like the sun, eh. The sun like the father.
Kwa nidhamu pale pale ndio.
Aya, twende pole pole. Wewe tusije tukakosea mno, yatatucheka majamaa. Maform 6 mavyuo vikuu yamejaa, yamejaa.
Opone
Ah, kuna kila kitu. Sasa tufanye hivi. Ibrahimu ukoo wake hauchangamani. Hata Ishmaeli walimtimua kwa sababu ya wivu wa yule nani? Wivu wa yule Sarai aliyemzaa Isihaka, wakamtimua pale nyumbani. Lakini ukisoma ukifuatilia hata Biblia inakwambia pamoja na kwamba alienda ametimuliwa, Mungu alikuwa naye. Ila haya Maisraeli alimokuwa anapita Ibrahimu kwamba huo ndio mpaka. Kwa hiyo mpaka ulichorwa na Mungu, kuyatoa kule hayawezi kukubali, na wengine wamejitahidi. Kwa hiyo wanaotakiwa kutolewa kule Uko sahihi, ni hawa
Waisraeli hao Wafilisti.
Wafilisti kwa lugha ya Biblia hao Wafilisti ndio wachukuliwe. Kwanza mimi ningekuwa kama mimi ndio sijui nina mamlaka gani, mbona hii huku
Ungekuwa kule NATO kule you know.
kwenye nchi hii mimi wanapokufa ninawahurumia mno, lakini Mungu hakutaka wahurumiwe, alitaka wafe wote. Sasa kile kipindi cha kufa wote walikuwa bado wachache, sasa hivi ni wengi. Hata Mungu sidhani kama anaweza akapenda. Halafu na Mungu wa leo sio yule Mungu wa Mayahudi, sio kipindi hicho. Kipindi cha Mayahudi kilipita, sasa hivi tuko kwenye kipindi cha neema, kiasi kwamba wale ni watu wanatakiwa na wao waokoke, sio haya Mayahudi yanawaua wanaenda jehanamu, na menyewe Mayahudi yanauawa na menyewe yanaenda jehanamu. Hebu subiri nimalizie. Ningekuwa mimi nina mamlaka nchi hii, ninaona ina mapori mengi, ningemchukua huyo Mfilisi nikamweka kwenye mapori.
Hata pale bahari ya Hindi, pale nani da pale ukiwa da kama unaelekea Kigamboni. Kuna liuwazi, Victoria kuna uwazi. Huko wapi wanapendaga wapi kule? Kuna nchi fulani.
Labda useme wao wanatawanywa, yale Maarabu yanaweza yakakaa hapo yote.
Kuna nchi fulani tutajenga nani majini. Tunayajengea wa majini pale tunayajengea.
Alo bwana, huko vizuri.
Bwana,
Hiyo ni njia pekee, ila sio kuwagusa Waisraeli.
wale watu wahamishwe, wachague baadhi. Kama ni Mwisraeli atoke pale.
Sio rahisi hata kidogo.
Kama ni Mfilisti atoke pale.
Kwanza hata mimi wala siwezi kukubali. Mungu na mwanadamu hawa akina Tundu Lissu wanasoma za wanadamu. Wanadamu sawa, wako sahihi, lakini Mungu alishawapa hawa.
Kichwa kimoja mama ameweza. Leo nani Serengeti hamna mgogoro, japo kuna makando kando wanaweza weka pale, lakini hamna mgogoro pale. Fanya kama mama bana.
Haya, Mungu atusaidie.
Mzee waambie pitisha.
Yuno sijui ni Yuno sijui ni nani, wahamishe hao Waarabu wawapeleke huko, wanakufa vibaya.
Hii wawaleta hata Tanzania kama ulivyosema. Kuna mbuga zingine mfano kama Rubondo, sawa? Wapo wale Rubondo.
Kama walivyofanya kwa Waisraeli kwamba muende Uganda, yakawaambia kwamba tuna nchi yetu kule, na hawa wawatoe kabisa, wawapeleke huko.
Wewe mzee Bwiga, haya bana.
Haya bwana, haya wewe endelea, ngoja na mimi nikamalizie haka.